Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika siku nyingine ya Ijumaa. Ijumaa ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahf na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mu'min akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaponeshe wagonjwa wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala aupe nguvu Uislamu na awape nguvu Waislamu popote walipo duniani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala tusife isipokuwa ameturidhia na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Ndugu zangu, tukiendelea kukumbushana kama kawaida yetu katika Ijumaa nyingine, leo nitakumbusha katika kadhia niliyoiona katika moja ya misikiti katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania, wakati wa kabla ya swala ya Ijumaa. Imamu katika msikiti huo alisimama akatueleza kisa cha mama mmoja ambaye ametokea katika nchi ya jirani na Tanzania. Mama huyu alisafiri kwa ajili ya kuja Tanzania kufanya matibabu, yeye ni mgonjwa. Kwa bahati mbaya akapata matatizo mengi sana katika safari yake. Moja katika matatizo aliyoyapata ni kuibiwa pesa zake zote. Akapata tabu, akapata dhiki, akasafiri kwa mashaka na misaada mpaka hatimaye akafika Dar es Salaam kwa salama. Akafika kwa yule mwenye kumtibu. Yule mwenye kumtibu, baada ya kuelezewa matatizo yake na yule mama, amekuwa tayari kujitolea kumtibu bure huyu mama. Lakini huyu mama anahitaji kununua dawa, huyu mama anahitaji kula, huyu mama anahitaji kulala. Ataishi wapi? Atakula nini? Dawa atazinunuaje? Maanake anahitaji msaada. Amezunguka katika misikiti tofauti tofauti, amezunguka katika maeneo tofauti tofauti ya Waislamu ili kuwaeleza Waislamu matatizo yake wamsaidie, bila ya kupata msaada. Kila anapokwenda anazungushwa. Hii sio sawa, hii sio haki. Waislamu tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na tujue tutakwenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu kuna dhana tumeiweka sisi, tukiona twaswali swala tano, tukajiona twafunga mwezi wa Ramadhani, twadhani kwamba ndio tumemaliza Uislamu wetu. Uislamu una nguzo tano, ndani yake kuna zaka, ndani yake kuna kuhiji. Sisi tukadhani kwamba kuhiji na kutoa zaka ni majitajiri wakubwa ndio wenye kufanyayo. Hapana bwana, mwenye kutoa zaka anatakiwa awe na sifa mbili tu, na wengi sana wanazo hizo sifa mbili. Sifa ya kwanza, mali yake iwe imefikiwa kiwango cha nisab. Nisab ni sawa na gramu 85 ya dhahabu. Gramu 85 ya dhahabu ni sawasawa na milioni 13 na laki sita. Sifa ya pili, iwe ile mali yake imezungukiwa na mwaka. Ni Waislamu wangapi Tanzania wenye zaidi ya milioni 13 na laki sita zilizozungukiwa na miaka na hawazitolei zaka? Nachukua mfano mmoja mdogo. Kama wangejitokeza Waislamu milioni 1 tu Tanzania wakaamua kutoa zaka kwa kuwa wana kiwango hicho tu cha milioni 13 na laki sita, manake kungekuwa kuna bilioni 13 na milioni 600 zinazotakiwa kutolewa zaka, ambapo zaka yake ingelipatikana takriban milioni 350. Kama wangetafutwa Waislamu masikini wa kusaidiwa wakapewa milioni 5 5 tu kama mitaji, ingelikuwa ni Waislamu takriban 70. Maanake ni kwamba tuna uwezo wa kuwasaidia mitaji zaidi ya Waislamu 300 400 kila mwaka, kama kweli ingelikuwa Waislamu waliokuwa Tanzania ni watoaji wa zaka. Lakini watu hawatoi zaka, na wakidhani kwamba kule kutoa zaka ni jambo la hiari. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa fi amwalihim, katika hiyo mali yao hao waliopewa, haku lisaili wal mahrum, kuna haki, sio hiari.
Kutoa kwa wale wenye kuomba na wale wasioomba lakini wana shida. Lakini pia lazima tufahamu ya kwamba hii zaka ina namna yake ya kutoa, ina mafungu yake hii zaka. Watu wakishachukua vielfu kumi kumi wakavitia kwenye bahasha wakawapangisha watu foleni, waona wametoa zaka. Si kweli. Nenda katika Surati Tauba aya ya 60 ukaone watu wa Allah aliowaelekeza aina 8 ya mafungu ya kutoa zaka. Katika moja ya watu ambao Allah amewataja ni wasafiri walioharibikiwa na safari yao. Mama kama huyu alistahiki asipate tabu, amekuja amepata matatizo. Kuna wenye kutoa zaka wanafungu katika zaka lao, wanampa, anakwenda zake, anafanya shughuli zake. Ni wangapi ambao wameingia katika Uislamu kutoka katika dini nyingine ambapo wametengwa na familia zao? Watu hawa wamo katika hesabu ya zaka ambapo wangestahiki kusaidiwa wasipate matatizo. Ni wangapi wenye madeni ambapo wanaathirika wakikimbia miji na misikiti? Watu hawa wangelipiwa madeni katika zaka. Ni maskini wangapi na mafukara wangapi ambao wanadhalilika hali ya kuwa watu wangetakiwa kuwapa zaka na sadaka, na watu hawa wangelikuwa hawadhaliliki. Ndugu zangu, tumcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ametuambia katika aya ndefu ambayo iko katika Suratul Baqara, akaanza kusema aya hii, laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibla almashriqi walmaghrib. Sio wema, sio Uislamu, sio mtu kuwa mumin kwa kuwa wewe utaelekea kibla cha mashariki, maana kwa kuwa wewe utakuwa ukishaswali tu waona ndio wewe Muislamu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ameeleza kwamba mtu kuwa muumini wa kweli ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya mwisho na kuamini kitabu cha Allah na kuamini manabii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutoa mali yako kwa mapenzi yako, sio utoe kwa kudhalilika, sio utoe mpaka utishiwe na moto, utoe kwa mapenzi. Ala hubbi, Allah asema juu ya kuwa unapenda kule kutoa, uwape watu walio karibu na wewe, uwape mayatima, uwape masikini, uwape wasafiri walioharibikiwa, uwape wenye kuomba, uwalipie watu madeni na uamini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio utayafanya haya. Na Allah akamalizia akasema, na asimamishe swala na atoe zaka. Ndugu zangu katika imani, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala na tujue tutakwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutakuwa hatuna la kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tunayoyafanya. Watu wakapata matatizo, watu wakapita mitaani wakiomba, watu wakidhalilika, hali ya kuwa wapo watu wenye nafasi zao ambao wana haki za watu wamezikalia. Unapokuwa una nafasi, Allah amekuruzuku, ukawa hutoi zaka, hutoi sadaka, hiyo ni haki ya watu umeikalia. Na angalia nikwambie, ikiwa hutoi zaka, ikiwa hutoi sadaka, wallahi wabillahi watallahi, Allah ataichukua. Ikiwa huitoi kwa hiari, Allah ataichukua. Allah atakutia mitihani katika kazi zako. Allah atakuondoa baraka katika shughuli zako. Allah atakuondoa furaha katika moyo wako. Ndio maana utaona watu matajiri, watu wana uwezo, hawana amani, hawana furaha, hawalali vizuri, hawana stress tu wao, kila hajulikani mwenye nacho asiye nacho. Ni kwa sababu watu wamezuia kutoa zaka. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azilainishe nyoyo zetu, na Allah atujalie katika wenye kutoa zaka na sadaka, na iwe sababu na kinga ya maisha yetu ya duniani na kesho akhera. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.